Salam alaikum guys, leo nataka tuongelee kuhusu, kuna msichana mmoja ameniambia kuna shida ya nyongo, sawa, ama gallstone ama gallbladder. Ako na shida na alinielezea mpaka inabidi ndio akule chakula, inabidi ajiingize sijui mkono kwa koo atapike ndio aweze kukula. So hii ni shida moja kubwa sana, na hii shida iko na watu wengi. Hizi cases zimekuwa nyingi hivyo, za acid, za ulcers, za hiyo gallbladder. Hii shida imekuwa nyingi sana, na hii shida inachochewa sana na lifestyle yetu, zile vyakula tunakula sana inachangia, na kukua mnene, sawa, kukua mnene, kukua na cholesterol. Cholesterol pia inachangia sana kuleta hiyo shida ya nyongo, kwa sababu mi nakumbuka nikiwa Dubai kuna mwajiri wangu alikuwa na hiyo shida mama, na hii shida inapatanga wanawake wengi wengi sana kuliko wanaume. Wanawake wanga ndio wanaathirika na hii shida kuliko wanaume, juu sometimes ukikuwa pregnant unaweza ukapata hii shida, sometimes kutumia dawa za family planning sana inaweza ikaleta hii shida. Yani hii shida ya cholesterol sana sana sisi wanawake tuko na hii shida juu ya ile yani lifestyle yetu na kukula vibaya. So hii ni shida inaweza ikapelekea mtu kufanyiwa upasuaji. Na pia ningeomba huyu mwanadada ni vizuri angeenda hospitali aangaliwe, kwa sababu kama imefika mahali mtu anajiingiza mkono ndio atapike ndio aweze kukula, hii inaonekana iko hali mbaya kabisa. Kwa hivyo mi naweza nikamshauri kwanza aende hospitali, kwa sababu siku hizi tiba ya vitu kama hizo ni nyepesi sana, hata haufanyiwi ati upasuaji kama kitambo. Siku hizi kuna zile tu tube unaingizwa na unafanyiwa hiyo kama ina surgery, alafu unakuwa sawa wasalimini. Na nchini kwetu kuna vitu kama hizo. Juu nakumbuka hata hapa kwa hii boma tunakaa, kuna msichana Indonesia alikuwa na hiyo shida na alipelekwa na mwajiri wake, within wiki 2 alikuwa ako sawa na alikuwa anaweza kufanya kazi zake. Juu hata sometimes unaweza hata kosa kudungwa shindano ya uchungu, unafanyiwa tu ukijisikia, juu si kitu kubwa. So hii ni shida inapata sana wanawake, sawa. Na ile kitu inachangia miili yetu kukua gonjwa, unapata mtu ni mdogo lakini zile ugonjwa ako nazo ni zile ugonjwa tulikuwa tunaona watu wazee kitambo wakigonjeka, ni juu ya ile vitu tunakula. Vyakula zenye tunakula inachangia sana. Na wakati unaenda kununua mafuta, angalia, kuwa mwangalifu sana kwa mafuta yenye tunatumia na ile mafuta unaingiza kwa mwili kila siku. Na pia saa zingine wale watu wanafanyanga una lose weight haraka, pia inaweza ikaleta hii shida, wale watu lose weight haraka. Na nyongo guys, wacheni niwaambie, nyongo ni kiungo mmoja ya muhimu sana kwa wanyama na sisi binadamu, kwa sababu bila nyongo hata hii nyongo inasaidianga kuchukua zile vitamin kwa mwili. Bila nyongo utakuwa na shida kubwa sana. Kwanza digestion yako itakuwa mbaya, utakuwa una vitamin na utakuwa hautaweza kukula, yani utakuwa vibaya kabisa, yani ni mbaya. Na hii nyongo zinakuanga na mawe, ambapo hizo mawe ndio unaendanga unatolewa mawe. Kwa hivyo hii nyongo ni ya maana sana juu ndio inafanyanga chakula iweze kusagwa, na hii bado nyongo ndio inapatanga kinyesi, inapatia pupu yetu kala. Unapata ukikula chakula, kwa mfano ukikula ugali, haiwezi katoka ugali yenye umekula. Yaani ukienda choo una pupu kitu yenye hata hujui ni nini, si ndio? Kwa sababu kazi ya hii nyongo ni hiyo. Unaona? So wakati nyongo hata imeharibika kabisa, inaweza ikafikia mahali mpaka unaenda choo. Kama umekula ugali, unaenda unapupu, unakunia ugali namna venye umekula na hainuki. Hiyo inakuanga sasa uko, yani wewe ni marehemu mtarajiwa, kwa mfano ikifikia hapo. Kwa hivyo mimi naweza shauri huyu msichana ako TikTok, naenda kumleta huku YouTube Ndio aweze kuona hii video kwa urefu na mapana. Juu nikimwambia dakika 5 pale TikTok ataelewa. Kwa hivyo ndio naambianga watu mnakuja pia kuangalia video za huku YouTube ndio unaelewa kabisa venye ninaongea. Ya kwanza, lazima utachange lifestyle yako, lazima utakuwa mwangalifu kwa vyakula zenye unakula, mafuta yenye unatumia. Angalia yani sana. Unasikianga nikiambia watu kudetox mwili. Nasema every week, jaribu detox mwili yako. Na hii kudetox mwili, tuna detox na vyakula. Tuna detox mwili na vitu zenye tunaweza tuka-afford. Tuna detox mwili na mamboga, tuna detox mwili na matunda. Hapa kwa YouTube nimeonyesha matunda aina ngapi ya kudetox. TikTok nimeonyesha matunda aina gani ya kudetox mwili. Juu neema zinakuanga saa zingine na saa zingine hazikuangi. Ndio wakati nilikuwa nikiwaonyesha na matunda zenyewe, Mwenyezi Mungu alikuwa amenipatia neema ya kuweza kununua hizo matunda. Sasa sina pesa. So inabidi sasa ninawaeleza, unaenda unajinunulia matunda wewe mwenyewe unajisagia. Mbeleni hapo mbeleni nilikuwa na hiyo uwezo kidogo, ninawaonyesha vitu nikikula nikifanya hivi, lakini guys, mambo yamekuwa magumu kidogo. Sasa vitu zimepanda sana huku Qatar. So wakati mwingine unapata unatumia pesa yako na hiyo pesa hairudi. Sawa. Sasa kitu ya kwanza lazima ata change lifestyle. Angalia zile vitu unaingiza kwa mwili, zile vitu unakula. Kama unaweza ukapata mafuta ya castor oil ni nzuri sana. Upate mafuta ya omega 3 ambayo inatokanga kwa samaki, unaweza ukaipata kwa chia seed, ni nzuri, itakusaidia sana. Kula avocado, kula apple juice, kula kiwi, kula hizi pilipili zinaitangwa pilipili hoho, Sawa, hizi pilipili hoho unaweza ukapata kuna ya red, kuna ya orange, kuna ya yellow, hiyo mchanganyiko. Kula spinach kwa wingi, kula malenge. Sawa? Malenge ni pumpkins. Kula ni beetroot, kula kwa wingi beetroot. Kuna matunda zingine hapa nilikuwa nazita gooseberry. Mshaiziona kwa video zangu. Gooseberry ni nzuri sana. Nikisema jina ya kitu unaweza ukaenda ukagoogle ama ukaitafuta bado kwa video zangu. Sawa. Zoea kukula vitu zenye zitakusaidia. Mbegu za mapapai ni nzuri sana, na mapapai mwenyewe. Papai mwenyewe ni nzuri sana, atakusaidia kuweza kuweka ile level yako ya cholesterol. Ujaribu make sure umeenda hospitali, umeangaliwa cholesterol yako ikoaje, na pia hiyo nyongo iangaliwe ikoaje, kama iko na mawe ndio uweze kutolewa hizo mawe, juu huwezi ukajua iko hali gani. Na hata ikitolewa lazima utachange lifestyle yako. Unaona? So na udetox mwili yako. Niliwaambianga hapa juzi, nilitoa video ya stone breaker. Saa ile jua imewaka Qatar, hata nimeenda kwa shamba nimetafuta stone breaker, zote zimekauka. Stone breaker ama na Kiswahili inaitwa mzalia nyuma. Tafuta mzalia nyuma, kunywa. Kunywa iende angalau itoe hizo mawe zote zitoke. Sawa. Kuna matunda ingine inaitwa inaitangwa sijui nitawaandikia hapo matunda fulani iko huku Gulf. Kama huyu mwenye hii shida ako huku Gulf, iko hiyo matunda. Na hiyo matunda sasa ndio nilikuwa ilitibu mama mmoja mwenye nilikuwa nafanya kazi kwake Dubai. Hiyo ndio matunda yenye alikuwa anaikula kwa njia ya salad ama inachemshwa anaikula pamoja na maji yake. Nitawekea picha hapa, ndio ile nitaweka hiyo nini screen yake hapo picha hiyo matunda, na nitawaandikia jina hiyo matunda. Sijui inaitwaje na Kiswahili, na natumai iko hata Kenya. Sawa, iko kila mahali, unaweza ukaipata kwa supermarket. Na kama mtu ako huku Gulf anaweza akaipata. Wakati mwingine nanunuanga na ni pesa hakuna, ni pesa kidogo sana huku Gulf.
Unaona, ni pesa kidogo sana. Unaweza ukaichemsha ukakunywa maji yake asubuhi ukiwa empty stomach. Unaweza ukaitumia kwa njia ya salad. Ni nzuri sana, itaweza kukusaidia, nina manufaa mengi sana, hata ya pressure, kucontrol sukari level, kutoa ile cholesterol mbaya, na itakusaidia. Sawa. Upate maganda ya kahawa ni nzuri pia kwa hiyo nini, hiyo inaitangwaje, hiyo nyongo sasa ni nzuri, unasaga, unachemsha, unakunywa maji yake, ni nzuri. Lakini sana sana utafute stone breaker ama mzalia nyuma ama hiyo limboga nitakuandikia hapo, uweze ujitibu na uangalie sana ile kitu unakula, uangalie sana. Na kuna hizi vitu zinaitwa carom seed. Hii nimekuwa nikiambia watu sana. Hii inaitwa carom seed. Hii. Sawa, nitaweka sijui kama nitaweza kuweka kapicha kake hapo. Hii inaitwa carom seed. Unaiona? Enda Google carom seed. Sawa. Hii carom seed, na kama una hii carom seed unaweza weka inaitangwaje? Zile za mchele. Cumins, zile za mchele. Na hii inaitwa fenugreek. Hii. Sawa. Hizi zikiwa mbili, na in case ukikosa hii unaweza ukachukua zile za mchele zinaitwa kamon, zile za mchele. Zinafanana na hizi lakini utu ni tudogo na ni vitu mbili tofauti. Sawa, na niliwaambia ukibahatika upate hii mbegu, jaribu upande. Hii mbegu nitaiweka kwa, nitaipeleka nyumbani hivi karibuni ndio iende iweze kupandwa pale nyumbani. Ni nzuri sana, wanga ina wachawi na mashetani wapendi hii harufu. Ina harufu moja nzuri sana, hata mwenyewe ukisikia harufu yake unasikia ngani mapua yako ikae hapo, unasikianga peace, unasikianga kitu yenye huwezi explain. Ni nzuri sana. Hii inaitwa carom seed na matawi yake inakuanga nzuri sana mpaka ya kuogea. Guys, nimesweat, nimezima AC ndio muweze kunisikia. Hino inaitwa fennel. Sasa hizi unachukua kijiko moja ndogo na hii kijiko moja ndogo, unaisoak kwa maji moto usiku ukienda kulala. Sasa utasoak vikombe ile siku ya kwanza unaanza kusoak vikombe tatu, glass tatu, ndio asubuhi ukunywe ukiwa empty stomach, na saa 7 ukunywe na jioni ukunywe kwa muda mpaka wakati utahisi vizuri, na bado zitakuwa nzuri na ni nzuri pia kwa hormones. Kwa hivyo itaweza kukusaidia mara dufu hizi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikiona huyo mama, na ninajua hata ukienda kwa wale watu watabibu watakupatia hizi. Una soak, lakini usisage. Soak kwa maji, hiyo maji yake unakunywa. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na Mungu atakuponya. Lakini pia usisahau kwenda hospitali, hiyo nyongo yako iangaliwe iko kiasi gani, yani iko vipi. Unaweza ukakuwa iko na mawe. Sawa, hizo mawe lazima zitatolewa. Juu inaweza kuwa hizo mawe zimekuwa kubwa, zimeganda. Sasa utazidi kuumia. Kujitapisha ndio ukule, hiyo si normal, hiyo ni kitu yenye hata hiyo ni kitu abnormal. Zoea kula tende. Tende iko na fiber nyingi. Zoea kula paipai. Ile na paipai ukikula, nimesema tumbegu twa paipai unakula, na unaona hii ukishatoa mbegu ya paipai, mbegu tu yenyewe ukishatoa, kuna zile kamba kamba zinakuanga kwa papai, hizo kula yote, kula usitupe. Unaweza pia ukachukua matawi ya papai ukaosha vizuri na ukatengeneza juisi yake na ukakunywa. Lakini kumbuka nimekuambia upate ushauri wa daktari. Mimi tu nimekushauri vyakula zenye unafaa ukule, lakini nenda kwa hospitali uende uangaliwe hii shida. Juu hata ukienda hospitali ukipona, itabidi uendelee kukula vitu kama hizi ndio uendelee kuwa na maisha nzuri na afya nzuri. Na hata mwenye ana tatizo yoyote aanze pia yeye kutumia hizi vitu sana, na mnaangalia mafuta yenye mnakula na vyakula zenye ziko na cholesterol, wachaneni nazo. Itafika mahali utakula utakula, afu ikifike mahali uambiwe na daktari usikule hii, uanze sasa kupimiwa chakula.
Hiyo ndio tunagojea tufikie hapo? Hapana, ni heri tujizuie wenyewe, tujicontrol, ndio tukue tunakula kila kitu, lakini kwa mpangilio na zile vitu miili yetu inahitaji. Sawa guys? So nitamtaarifu, nitaenda kumtoa huko TikTok ndio akuje hapa aone hii video, ndio aweze kusikia hiyo maelezo na ajue venye atajitibu. Nimesema mzalia nyuma ama stone breaker iko kila mahali, hata huku Gulf juzi mmeona nimewachemshia na nikakunywa. Hiyo ni nzuri na ni nzuri kwa kidney, ina faida nyingi sana na itadetoxio mwili yako na itakuwa vizuri. Na hii kimboga yenye nitawekea hapa na nitawekea jina yake hapa ni nzuri kama unaweza ukaipata, hiyo imetosha hata kudetox mwili yako every week. Kila siku utaikula kuanzia, yani ukiweza kuipata utaibidi ukule kila siku ndio iweze kuponya haraka, lakini baada ya kupona utakuwa pia unaitumia mara kwa mara ndio iweze kukusafisha na kukuweka ukiwa clean. Na guys, nilisema tu detox miili yetu ndio tuepukane na maradhi. Miili yetu imejaa uchafu, miili yetu imejaa gas, miili yetu imejaa kila aina ya uchafu, na ndio mnaona tunagonjeka haraka haraka. Na pia sometimes tukikunywa hata dawa hazitusaidii juu unaenda kukunywa dawa sasa umeongeza chemical kwa mwili na already uko na uchafu mwingine kwa mwili. Juu saa ile chakula yote tunakula yote ni chemical. Hakuna vitu za nzuri tunakula. Juu hata saa zingine unapata hata hizi vitu za asili tunakula zimegongwa madawa. So unapata Mwenyezi Mungu, yani tunaishi tu kwa neema. Neema ya Mwenyezi Mungu ndio tunaishi. Na pia nini hii inaitwa ngalinge. Hii inaitwa ngalinga. Nilishaitoa video yake. Hii inafanana na jinja na sio jinja. Sasa hii imekauka. Wakati ingine hapo nilikuwa nikionyesha kwa video zingine ilikuwa mbichi. Ni nzuri kwa ini, ni nzuri kwa hiyo gallbladder, ni nzuri kwa hiyo shida ya nini ya hiyo nyongo. Hii inaitwa ngalinge. Sasa sijui Kenya kama iko, lakini iko. Aya, nini tangawizi ni nzuri. Sawa. Turmeric pia ni nzuri. Turmeric ni nzuri. Kuna dawa ingine niliwaambia inaitwa Lota. Hiyo sijui na lugha ingine kusema ukweli, iko tu kwa video, labda mtu aione alafu uende utafute ama upatie uulizie mtu wa kwenyu mwenye anajua dawa za asili, labda anaweza akakwambia na kabila ya kwenyu ni nzuri kwa kutibu hiyo nyongo. Kwa babu yangu anatibia. Kuna dawa ingine inaitangwa momba aume, nayo inakuanga nzuri sana kwa nyongo. Hii dawa sijui na jina ingine, lakini hii jina ukienda uulize matabibu hata wa Tanzania, umuulize dawa inaitwa momba aume, atakupatia hiyo dawa na lugha ya kwenyu. Mimi nilinunua kwa Masai mmoja, alikuwa anauza hizo dawa Kenya wakati nilikuwa nyumbani Kenya, na alikuwa Mtanzania, na akiwa Kenya anaiita na akiwa yani, unajua Masai wanaendanga kila mahali, wanaenda Ujaluoni, wanaenda Ikisii. Sasa yeye anaijua na kabila ya mahali yuko. Akifika Ukambani anaiuza kwa lugha ya Kikamba, akienda kwa Kikuyu anaiuza kwa lugha ya Kikuyu. Inaitwa momba ume, na nilikuwa nimekuja nayo huku. Ni dawa moja nzuri sana, nzuri kabisa. Ni nzuri pia kwa nyongo. Sisi Wakamba tunaitumianga na tunajua. Kwa hivyo acheni tufike hapo. Kama utakuwa na swali unaweza ukanipata. Ukitaka namba zangu za simu unaweza ukanitime nikiwa ukakuja kwa inbox ya TikTok nikakupatia namba zangu tukawasiliana zaidi kama utakuwa na maswali zaidi. Guys, tuangalie venye zile vitu tunakula. Kuna dawa ni nyingi ama vyakula ni nyingi, lakini kitu ya muhimu kwanza ni kwenda hospitali ndio uambiwe ile shida unapitia na ile shida uko nayo. Sawa. Na guys, mzoee kukulanga mapema. Kama ni dina, zoea by saa 2 umekula dina, alafu ulale before masaa 2 ama masaa 3 ndio uende ulale. Na ndio ulikuwa unaona wazazi wetu wako wanagonjeka figo juu mpaka wale wanakulanga 6, wanaenda kulala saa 2. Hiyo time chakula inakuwa iko vizuri. Na chakula inafaa isagwe kwa mwili yako within masaa 4, chakula inafaa kuwa imesagwa na imeenda mahali inafaa kuenda. Sasa ugoje kuitoa hiyo ikiwa kinyezi. Lakini ikifika masaa 4 chakula bado haijashagwa, My friend, hiyo inaonekana system yote ya digestion yote ni mbaya. Guys, mnakula mapema, kunywa maji ya kutosha. Sasa si tunaharibu na kukula, ati unakula na unaingia kwa kitanda unalala. So hiyo ndio tunajiharibu. Tunajiharibu mpaka maini. Na unajua hiyo kanyongo na maini wameshikana. Kitu muhimu sana kwa mwili. Kwa hivyo guys, tuendelee kukula vi healthy, na I hope your video na hiyo maelezo itakueleza vitu zote zenye nimetaja. Ukisikiza hii nimesema inaitwa ngalangali. Ukigoogle ngalangali itakuja, unaandika kila kitu. Msiniambiange ati siwaambiangi vitu. Nikisema jukumu yako ni kuchukua kalamu, andika. Amesema nini? Stone breaker, andika stone breaker. Amesema nini? Tangawizi, andika. Amesema ginger, andika. Amesema carom seed, andika. Amesema nini ingine? Amesema fennel, andika. Nini ingine? Cumin, sijui inaitangwa kamon, andika. Unaona? Amesema beetroot ni nzuri. Kila kitu yenye unasikiza, si unasikiza record, andika. Juu siwezi nikajaza hapa kila kitu nikaandika, andika ile kitu nimesema juu unasikia, andika. Sasa enda ununue hizo vitu, anza kukula. Tengeneza juice ya nyanya. Guys, nimesweat. Juice ya nyanya, juice ya nyanya. Kunywa asubuhi ukiwa empty stomach. Ni nzuri sana kwa ini na ni nzuri sana kwa hiyo nyongo ama hiyo gallbladder ama kutoa hizo stone. Ni nzuri. Nyanya ni matunda. Ule nyanya alisema tupikange nyanya, huyo alikosea watu sana. Nyanya inakuanga ni matunda, lakini si tunatumia kupika. Ukipika haikupatii faida yoyote, lakini kama unaweza ukakula nyanya hata asubuhi, ukaamuka ukiwa empty stomach ukakula nyanya, ni njia moja pia ya kudetox mwili yako. Utafute asali pure, pure asali mwitu ni nzuri na maji moto ya kudetox mwili. Kwa hivyo kuna vitu nyingi sana za kudetox mwili. Hata kama una matunda unaweza ukadetox na vitu tu za rahisi kupata kama mbegu ya papai. Moringa iko kwa miti kila mahali. Hizi vitu zote ni nzuri na zinakusaidia. So guys, tuendelee kuwa pamoja. Vitu zinakuja vitu tofauti tofauti na tutakuwa tunashare vitu tofauti tofauti. Yako tu ni kulike video, kama huja subscribe usubscribe, kama hujafinya notification finya, ndio ka video kama hii ikitoka inakufikia hapo unaisikiza. Inaweza kuwa sahi huna shida yoyote, lakini unaweza ukasikiza siku moja, unaweza ukamsaidia mtu. Na siku moja unaweza ukakuwa leo uko mzima, kesho huwezi ukajua ya kesho. Unaona? Kwa hivyo utakumbuka, nilisikia Zamzam akisema hivi na hivi na hivi, hebu nichukue. Na hizi vitu zote nimewaambia ni vitu tunaweza tukakuwa tunakula after siku mbili tunakula, after every week tuna make sure tumekula hizi vitu ndio tuendelee kujikinga. Guys, sisi binadamu ni asili, tumetokana na mchanga. Sawa? Na chakula yenye tunakula pia inatokana na mchanga. Maji yenye tunakunywa inatokana na mchanga. Maji inatoka chini ya mchanga. Sawa? Sasa hizi maneno zote za makemiko tumekuja sisi wenyewe tumejitengenezea. Kitambo watu hawakuwa wanakula na sahani za plastic, watu hawakuwa wanapika na sufuria za chuma, wala sijui hizi zenye mnaitanga sijui nini. Hizo zote ni mbaya, hizo zote ni haramu, hizo zote sio mzuri. Lakini ndio nimewaambia tunaishi tu kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kitambo kulikuwa na nyungu, kulikuwa na ile karabash inaitwa nzele, ndio tulikuwa tunatumia kukunywa unga, kukunywia uji, kukulia. Watu walikuwa wanachonga. Mbona kujai kuja miko ya chuma? Mbona? Miko mpaka wa leo ni wood, ni miti. Kwa nini tungeendelea kutengeneza sahani za nini? Za mbao? Mbona kitambo tulikuwa tunachukua mifupa ya ng'ombe ndio inatengeneza sahani? Nyinyi mulipata hiyo sahani ya mifupa ya ng'ombe? Ndio mulipata. Na sahani ni expensive sana, hauwezi uka-afford. Zinatumiwa na hao watu matajiri. Tumekuja sisi wote tukatengeneza vitu mbaya. Maji yenyewe tunahifadhi kwa plastic, tunapika na vyuma, chakula hiyo chumvi, ukiweka chumvi kwa chuma inayeyusha chuma, tunakula polepole. Sufuria tunaosha na steel Yenye tunajua ni hatari kwa usalama, eh? So guys, sisi tunajiua polepole, ndio unaona saa hizi ukifikisha miaka 50 unafaa upelekwe museum, cause watu wengi hawafikishi 50, watu wengi hawafikishi 40. Kuna watu rika yangu wengi wameshakufa. Kwa hivyo hata mimi nashukuru Mungu bado niko hai. Yaani ninaona ni mzee sana juu watu wengi tumezaliwa, tulikuwa rika moja tunacheza nao, tumeguru nao, wengi wamekufa wakiwa wadogo sana, wakiwa 20s. Eh? Kwa hivyo nowadays ukifikisha 40 fanya birthday. Na si birthday kama ni Muislamu fanya birthday kulingana na venye sisi tunafanyanga birthday. Funga usiku, futuru. Hiyo ndio birthday ya Muislamu, ni kufunga alafu na futuru. Guys, life imekuwa fupi na sisi wenyewe tumefupisha maisha yetu juu ya kujifanya wajuaji. Mwenyezi Mungu akatuachia. Kalas, fanyeni venye mnataka, vichwa ngumu, hamwezi mkaambiwa kitu mkasikia. Sheria za Mwenyezi Mungu tushaacha. Kalas, Mwenyezi Mungu anachukua neema zake. Kwa hivyo tujaribu tuangalie venye tunakula, dua kwa wingi, tuombe sana ndio Mwenyezi Mungu aendelee kutukinga, kwa sababu sahii tunaishi tu na kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu tunatumia ni hatari kwa maisha yetu. Sawa? Kila kitu, si mafuta, si nini, kila kitu ni dangerous. Kwa hivyo kama tutajaribu ile kidogo tu, ile kidogo tu tuweze kukula vitu zenye mwili yetu inahitaji, tukue tuombe sana, eh? Tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutukinga, tutaweza kuangamia na mapema. Kwa hivyo guys, mbarikiwe na angalia lifestyle yako. Hii mwili usinone, usinone. Hata kama mi ni mnono, bado mi at least na losing weight kila siku. Yaani zile vitu nakula mi naangalianga ni nini nakula. Alafu wakati unataka ku lose weight, usirudi, usi lose weight mara moja pap. Pata mshauri, pata wale watu coach wa ku lose weight, wakuambie venye unafaa ku lose weight. Haufai ku lose weight haraka. Hapana, uki lose weight haraka ndio maana nyongo inaharibika. Hiyo mafuta yote inaenda nyongo iwezi ika break hiyo mafuta yote. Hiyo mafuta na nyongo kazi yake ni kubreak mafuta, na ile kitu yote inaingia kwa mwili haitaweza kubreak hiyo mafuta. Sasa hapo utakuwa umeumia. Kwa hivyo tuendelee na kuangalia afya zetu na kuomba Mwenyezi Mungu kwa wingi. Like video, kama uko na swali, inshallah comment hapo. Mbarikiwe.